Ndiyo maana naomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ya ajabu, tena ukamtengeneza kwa namna ya ajabu zaidi. Tunakuomba utujalie tuweze kushiriki uungu wake yeye aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Mungu anaahidi kuwa Wayahudi watarudi tena Yerusalemu kutoka dhambini. Utumwa wao ni mfano wa hali ya dhambi na ukombozi wao ni mfano wa ukombozi wa mataifa yote kutoka dhambini. Kwa hivi tufurahie ukombozi wetu. Ni somo katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 52 mstari wa 7 hadi wa 10. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, Sauti ya walinzi wako. Wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palikuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu. Ndilo neno la Bwana. Somo la pili. Utabiri wa kale umetimia katika Yesu Kristo. Katika yeye utukufu wa Mungu umefunuliwa. Kwa ushindi amefufuka na kupaa mbinguni.
Toka huko anaongoza ukombozi wetu. Ni somo katika waraka kwa Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrisi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, aliisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilorisi lilivyo utukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiye mwanangu mimi leo nimekuzaa? Na tena, mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wa mbingu. Ndilo neno la Bwana.
Kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu, heri ya Krismasi. Merry Christmas. Feliz Navidad. Buenas gracias. Since some of us don't speak Swahili, allow me to begin with English. I begin with this story. There was a man who went fishing with his friends in the ocean, and there came a very heavy wind which hit and destroyed their vessel, their boat. They all perished except one. One of them who held on, he held on to the part of that boat that was floating. So he held on tightly until the wind pushed him to a very small island which was not inhabited by anybody. So he had to figure out how to survive, how to make fire, how to catch fish. So it went on for some days. No human being, he almost lost the sense of being rescued. So as he was struggling, he was able to make a little hut as his shelter. So one night, to his surprise, as he had lit the fire to warm himself up, so he was waken up by a very strong light and heat, and to find that it was his hut that was burning. So he complained to God. He said, "Lord, my God, I have been so faithful to you. I've been Prayerful. Now you took me away from my family. You took away my friends. Now this hut I was relying on, you have taken it away. Why, Lord? Why are you doing this to me? So he thought that God was punishing him. And this was in the middle of the night. So in the morning, a small vessel came. The boat came. Then one man came out. And so this man who was stranded in that island asked him, "How do you know that I am here?" So the man from that vessel told him, he said, "In the middle of the night, we were very far, but we saw the light rising, the fire and the smoke. So we thought that there was maybe a boat was caught fire. So we came this direction to see that in case maybe by any good chance we can rescue somebody. So it was this hut that he was relying on by burning that it was able to bring to signal to those who came to rescue him. So that's where the man said, "Lord, thank you." He went on his knees, he said, "Lord, thank you so much. I didn't know that your ways are not my ways. When I thought that everything was over, even this hut I was relying on, which was a shade to me, now, even through that, you have come to my rescue. Thank you, Lord." So, my dear sisters and brothers in Christ, as we celebrate Christmas, we celebrate the mystery of the mysteries, where when God became a human being, He came to save us. So this is what we are celebrating. That's why in the beginning, as we started the Mass, the choir sang, "Sasa limetimia, sasa limetimia," meaning that now the word is fulfilled. What was prophesied by the prophets. And when time came, God sent the angel to a chosen woman called Mary and asked her, "Will you please give God a human nature?" She said, "Fiat voluntas tua. I am the handmaid of the Lord. Let it be done to me according to your word." And from that woman, Jesus Christ, the Son of God, was born. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunasherehekea sikukuu ya Krismasi, siku ya kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Nilianza na kastori kwamba kuna wanaume walienda kuvua samaki baharini, ukaja upepo mkali sana, ukapasua kile chombo walichokuwa wanakitumia ule mtumbwi wao, wote wakaangamia isipokuwa mmoja tu. Alishikilia kipande cha huo mtumbwi kilichokuwa kinaelea, akashikilia sana mpaka upepo ukamsukuma ukamfikisha kwenye kisiwa kimoja, kakisiwa kadogo ambapo hapakuwa na mtu. Kwa hiyo akajifunza jinsi ya kuishi, jinsi ya kutengeneza moto, jinsi ya kukamata samaki. Sasa baadaye akajenga kibanda Anamsitiri wakati wa baridi na wakati wa mvua. Sasa siku moja usiku, siku moja amewasha moto akasinzia, akaja kusikia joto kali sana, alafu akaona mwanga mkali, kumbe lile banda lilikuwa linaungua likashika moto. Sasa yule bwana akalalamika, akasema, Mungu wangu, mbona unanitesa? Uliniondoa kwa familia yangu, siwezi nikawaona sasa. Marafiki zangu wote ukawachukua, siwezi nikawaona sasa. Sasa na hiki kibanda ambacho kilikuwa kinanisitiri, kinanisaidia, na chenyewe umeruhusu kimeungua. Sasa Mungu wangu, mbona unanitesa hivi? Nifanye nini? Sasa akamlalamikia Mungu, alifikiri Mungu anamwadhibu. Basi alfajiri ikaja meli ndogo ikatia nanga karibu na pale alipokuwa, akatoka mwanaume mmoja akasema, kumbe ni wewe uko hapa. Sasa bwana aliyekuwa kwenye hicho kisiwa amehangaika, ameshakata tamaa, akamuuliza yule aliyetoka kwenye hiyo nani, hicho chombo, hiyo meli ndogo, akamuuliza, ulijuaje kwamba niko hapa? Sasa akasema, usiku wa manane tulikuwa mbali, lakini tukaona moto. Wakati wa giza tukaona moto na moshi, tulifikiri kwamba labda ni mtumbwi au meli ndogo imeungua. Basi tukaja taratibu na milango wawili tuje kukuokoa, tuone kama tunaweza tukaokoa mtu yeyote, kumbe ni wewe. Sasa jamaa akapiga magoti akasema, Mungu wangu unisamehe. Sasa nimeona kumbe njia zako sio kama njia zangu. Mimi nilifikiri umeninyang'anya hiki kibanda kimeungua, kwa hiyo umenitesa. Kumbe kuungua kwa kibanda kuliamsha moto ukaleta mwanga, na hao watu waliokuwa mbali wakaona huo mwanga wa moto wakaja kuniokoa. Kumbe Mungu wewe ni Mungu wa ajabu. Sasa ndugu zangu, Mungu ni Mungu wa ajabu, na Mungu anatupenda sana, na ishara ya upendo wa Mungu ni kwamba alimtuma mwanaye kuja kutuokoa katika dhambi, na ndiyo siku tunayosherehekea leo, siku ya Krismasi, siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo la nabii Isaya tumesikia anasema, ni mizuri kama nini miguu yao waletao habari njema. Na hii ni sehemu ya Biblia ambayo wanaipenda sana, maana zaidi ya miaka 25 nilitunga wimbo kutumia hiki kifungu cha Biblia, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema, kwa kuwa kila mtu aaminiye jina Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako. Utujalie ili hayo tunayoyaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Bwana, ikupendeze sadaka ya sikukuu hii ya leo iliyo fidia kamili ya upatanisho wetu na iliyowekwa kwetu kwa utimilifu wa ibada ya kimungu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Oneni divai imegeuka. Oneni divai imegeuka.
Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu Timotheo na waklero wote. Tunaadhimisha ibada hii ya misa tukiwaombea wanaparokia wote wa hapa St. Joseph, na tunakuomba ee Bwana, uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, mwenye huruma, tunakuomba huyu Mwokozi wa dunia aliyezaliwa leo akatufanya watoto wa Mungu, atujalie pia uzima wa milele, anayeishi na kutawala nawe daima na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani. Tafadhali msiende, mbaki tuendelee na sherehe. Asanteni.